Yo, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent. Kama ndo kwa mara ya kwanza unafungulia channel hii, basi nakukaribisha ndugu yangu. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuunbox speaker za Adam na kuzielezea kwa uchache kidogo namna gani ambavyo zinafanya kazi na vitu kama hivyo hapo, uzuri wake, zina tofauti gani na speaker zingine hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea, lakini masuala mazima ya gharama, namna gani ya kuagiza, basi iko video nyingine ambayo nitakwenda kuweka, okay? So kama ambavyo unaona, kitu cha kwanza baada ikiwa kwenye box Adam inakuwa haina mambo mengi sana. Unakuta tu kuna waya za umeme, unakuta kuna waya za cable ambazo zinaingia nyuma ya speaker, then zinatoka zinakwenda kwenye sound card pale. Yeah, so out ya gain ya kila kitu, control ya sauti inakuwa pia inapatikana katika sound card pale, ndio una control kila kitu. Lakini pia speaker za Adam kwa nyuma zina sehemu ambako unaweza ukaongeza high, pia unaweza ukapunguza high. Ina sehemu ambayo unaweza ukaongeza bass, ukapunguza bass pia. Lakini pia ina sehemu ya kubadilisha input na output, yani unaweza kutumia njia ya kawaida, lakini pia unaweza kutumia njia ya meno matatu, okay? So kama ambavyo unaona Adam pia ina utofauti kidogo kwenye upande wa tweeter hapa, kama jinsi ambavyo unaona tweeter zake zilivyokaa ni zina utofauti mkubwa sana na speaker za aina nyingine, jinsi tweeter zake zilivyokaa. Ukweli ni kwamba tweeter za Adam zimekaa more professional zaidi na zimekaa katika mtindo ambao unao uwezo wa kuzitumia hizi speaker kwa muda mrefu bila ya kukuumiza masikio yako, sawa. Kwa hiyo katika kitu ambacho Adam walifaulu ni namna ya kuzi set hizo tweeter zao, wamezitengeneza katika ubora wa hali ya juu sana. Lakini ukiangalia kwa hapa mbele, ili cover lake kiujumla ni gumu, ni gumu sana, yani ni gumu kweli kweli yani. Yes, na pia speaker yake haibonyezeki kizembe, yani huwezi ukaibonyeza ukaingiza ndani, ni ngumu sana. Umeona bana, ni ngumu kweli kweli. Lakini pia kwa hapa chini kuna nembo ya Adam. Pia cover lake kiujumla liko so smooth na ni zuri sana. Yeah, so ukinunua hii haiji na hizi sponge. Hizi sponge nimeagiza mimi mwenyewe tu sababu sikutaka zije zikae chini, kwa sababu speaker zinapokuwa zimekaa chini basi zinakuwa zinasababisha mtetemo fulani unatengeneza katika meza, kwa hiyo kuna quality fulani hautaipata. So hizi speakers zina utofauti mkubwa sana na speaker zingine zote, kwa sababu ndio speaker namba moja duniani kama sio mbili ambazo zina quality nzuri. Kuna tatizo wa Tanzania tunafahamu kampuni mbili tu ambazo tunaamini ndio bora zaidi, naamini Yamaha na KRK, lakini huwa inaanza hii Adam, then baada ya hapo ndo tunakuja kwenye Yamaha, alafu ndo tunakuja kwenye KRK. Lakini hapa sipo kwa ajili ya kuzungumza kitu gani kizuri kitu gani kibaya, lakini Adam ni the best zaidi. Na hii ni kampuni kutoka Marekani, haiko China, ni kampuni kutoka Marekani. Hata Wachina wenyewe pia wanaagiza hii kutoka wapi? Marekani. So ukipata nafasi, kama unahitaji monitor na mfuko wako unaruhusu, basi chukua Adam kwa sababu ziko vizuri na zina saundi ambayo iko na quality kubwa sana. Okay? So tutazipiga kidogo tuzisikie, lakini nitapiga ngoma yangu mwenyewe ili kusudi sijakaja kuniletea mambo ya copyright.
I don't cry, I don't lie. Baby girl come come tufurahi. Kula bata mpaka kuku wa kinai. Na mwendo wa show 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 mpaka nai.
Hey, asa siku hizi natoka sindano na kuswitch kwenye mashindano, nipo juu staki mabishano. Daddy please give me some more. Yeah, I'm fair, I'm fair, I'm fair, apela, apela, hey, I'm sing kakata toto.
Okay, so kama mziki wako unakuwa haujajaa, basi yani hii haidundi wala usikii chochote, unakuwa unasikia kitu kama kikaratasi. Lakini kama ngoma yako imeshiba haswa, Basi hapo unaisikia vizuri kweli kweli, unaisikia ikiwa inabonda vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo ni speaker ambazo zina gharama kidogo kwenye bei. Bei yake imechangamka, lakini masuala ya bei namna gani unaagiza, iko video ambayo nitakwenda kuiweka na tutajifunza mambo mengi kupitia hiyo. Lakini all in all, these are the best monitors, best ever, kwa sababu quality ya sound yake iko juu kuliko speaker zote unazozijua wewe. Kwa hiyo sio kama hizo unazozitumia mbaya, hapana, ni nzuri, lakini ukipata nafasi ya kuagiza monitor speaker zingine, basi hili ndio liwe chaguo lako namba moja. Okay? Kwa kama kuna maswali zaidi acha katika comment. Mimi ni Talent, sina la ziada. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye.